Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society is not worth that title of leadership. Wale viongozi ambao hawana cha kuambia wananchi, wanachochea wananchi, wanaleta uchochezi badala ya kusema kuna shida mahali na mimi naona ili tutatue hiyo shida tufanye hivi. Ukisema hivi utakuwa na heshima na watu watajua kweli wewe uko na nia njema kwa taifa letu. So I'm requesting with a lot of humility, viongozi wetu wote, viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama, wazee, viongozi wa dini, tukosoane kwa upendo na uzalendo. Na mimi najua ya kwamba all influencers can converge their input to make Kenya a better country.